إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، nakuhusieni na Allah nijalie mimi ni miongoni mwa ambao wenye kupokea usia vile vile katika kumwogopa yeye. Ndugu zangu katika iman, hakuna kitu cha kuogopa kufika nacho mbele ya Allah kama madhambi, na ndio kitu ambacho Allah anatuhofisha sana tukiogope. Kuna dhambi Allah anasema wadharu dhahira al-ithmi wa batinahu, acheni madhambi yote yanayotazamika na wenye kuangalia na yale ambayo watu wengine hawaoni, ukaona mwenyewe tu kwamba hapa mimi namkosea Allah. Acheni madhambi yote. Na upande ambao naingia zaidi, nazidisha tahadhari na onyo upande wa uzinifu. Uzinifu ni miongoni mwa magonjwa yatakayowasukumiza watu katika adhabu ya Allah, kama ambavyo Allah huwaletea sehemu ya adhabu yake hapa duniani kwanza, ikawashughulisha kabla ya adhabu ya akhera. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyesema, walaqad arsalna fi umamin min qablik, tuliwaleta mitume katika umma zilizotangulia. Fa akhadhnahum bilba'sa'i wad-dharra, tukawaadhibu kwa kuwaletea hali ngumu za maisha na tukawaletea magonjwa. La'allahum yatadarraun, ili wanyenyekee kwa Mola wao. Hali ngumu za maisha na magonjwa Allah amezitaja kuwa ni adhabu alizileta kwa waliokuwa kabla, waliotangulia. Ndugu zangu katika iman, haya ni mambo leo tunayaona tena hata kwa wale ambao wanaochezea pesa wakakwambia hali ngumu. Kwa mtu ambaye unamuona wewe unayemtazama kwamba yule hali yake ni nzuri, Allah amemkirimu, maisha yake ni mazuri, yeye kama ni mwenye kulalamika hali ngumu, vipi kwa yule ambaye hali yake ni choka mbaya? Hii ni hali Allah anaikadiria, ila kadari za Allah zinakuwa na sababu zake. Ndugu zangu katika imani, Allah anasema tuliwaadhibu kwa hali ngumu za maisha, mbili tukawaletea maradhi, la'allahum yatadarraun, ili wapate kunyenyekea kwa Mola wao. Ndugu zangu katika imani, kuna vitu tunavizoea kwa wakati wetu, lakini si vitu vya kawaida. Nani Kwambia kwamba watu wanapotaka kukutana kimwili wanatafuta mpira wa kuvaa? Nani alikwambia mambo haya? Dunia ya huko. Lakini leo imekuwa ni adhabu, mtu hajiamini kwa mwenzie na watu hawaachi. Allah anasema tuliwaletea magonjwa ili wapate kunyenyekea kwa Mola wao. Allah anasema laula idh jaahum ba'thuna tadarra'u. Hawa vipi hawa watu hata tulipowaletea adhabu zetu wala hawakugeukia kumnyenyekea Mola wao. Walakin qasat qulubuhum, lakini nyoyo zao zikawa ngumu, nyoyo zao zikawa ngumu. Yani Allah kaleta ugonjwa wa ukimwi, ameleta magonjwa ya makaswende, magonjwa ya gono, magonjwa ya vitu gani, mambo ya zinaa, ameleta magonjwa, ameleta magonjwa, akabandika ukimwi. Ukikupata huo ndio utafute kaburi liko. Watu hawaogopi. Allah anasema walakin qasat qulubuhum, lakini nyoyo zao zikawa ngumu, zimelemaa. Wazayyana lahum ash-shaytanu a'mal ma kanu ya'malun, na shaitani akawapambia tu, twendeni tu, hakuna kurudi nyuma. Kama unaogopa hili fanya hili, utakingwa, itakuwa hupati hilo, twende twende twende. Na wao wameshikwa mkono na shaitani, anakowapeleka anajua yeye tu. Na hao hata kama ukiwaambia nakupelekeni kubaya, hawaogopi. Haya, kupo mbele huko. Haya mambo ya uzinifu, uzinifu uliokithiri katika zama hizi ni sababu ya kuletea majanga. Iweje mtu akisema mimi sijawahi kufanya zinaa, watu wakamtazama mara mbili mbili kwamba huyu mwenzetu amekulia ulimwengu gani mpaka yeye asema yeye hajawahi kuzini, wakati ilikuwa ni ajabu mtu kusema mimi nimefanya zinaa. Bali waliotokea, ilivyotokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwao walioteleza kwa kosa hilo, mtu anakosa usingizi, anaamka anamtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam amtakase. Anaona ni afadhali apigwe mawe mpaka afe, ni salama kwake kuliko kuendelea kupumua katika ardhi ya Allah hii. Hana amani, hana amani. Sasa iweje mtu ambaye hajafanya zinaa ndio mtazame mara mbili mbili, mwenzetu wewe bwana, mwenzetu wewe. Wa kushangawa ni wewe, wa kushangaliwa, wa kumshangaa ni yule ambaye ni mzinifu. Hata kwa mke mmoja, mwanamke mmoja, wewe unashangaza ardhi ya Allah ambayo Allah katika kuiumba anasema wala tufsidu fil ardi, msilete uharibifu katika ardhi. Uzinifu ni miongoni mwa ufisadi, uharibifu katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, wale ambao Allah kawaahidi hiyo pepo ni wale ambao si washirikina. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah, na wala si wenye kuua, kumuua ambaye si haki yake kuuawa. Wala yaznuna, wala yaznuna, na wala si wazinifu, wala hawazini hao watu. Waman yaf'al dhalika, maneno ya Allah yanasema, na mwenye kufanya hayo, atakaye thubutu kufanya hayo, yalqa athama, atakutana na midhambi yake siku ya Kiyama. Yudhaaf lahu aladhab, ataboreshewa, atazidishiwa adhabu yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Wa yakhludu fihi muhana, na atakaa muda mrefu akidhalilika ndani ya moto. Leo anajiona ni wa maana, anajiona ni wa maana. Allah aliposema inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum, hakika tumefanya unavyoviona vinacheza cheza vinatembea tembea Vinanawiri nawiri katika ardhi, ni pambo la kuipambia dunia. Linaftinahum, ili tu tuwatie mtihani watu, tuwatie mtihani watu. Ayyuhum ahsanu amala, tuone ni nani miongoni mwao atafanya yaliyo mazuri ambayo Allah anayapenda. Unakiona kisichana kilivyoumbika, na Allah akaongeza mtihani kadri tunavyokwenda. Hawamuogopi Allah. Na kama wasichana, mabinti, kina mama hawamuogopi Allah, ni balala zaidi, kwa sababu wao ndio watakuwa wanachochea uharibifu katika ardhi. Anajiachia yeye, ameondoa matumaini ya kwamba yeye atapata pepo mbele ya Allah. Moyo wake hicho kitu hakipo kabisa. Hilo ni balaa kwa wale ambao wanamuogopa Allah. Allah sema linabluwahum, tuwatie mtihani watu. Ayyuhum amala, ni nani atafanya yaliyo mazuri? Kumuona amerahisika, tena wenyewe kaambia wanajiuza. Hii lugha angalia tulikofika leo, wanajiuza. Yani wewe tu, yani kama kuongea ongea kule huwezi, wewe onyesha ishara tu, wao wenyewe watakusaidia kwamba huyu anahitaji kitu fulani. Kama umeumbiwa aibu aibu, wewe onyesha ishara tu, tayari wao wanajua huyu anahitaji, mengine watamalizia wao. Ikawa ndio zama watu wanaishi uzinifu nje nje. Balaa lingine, watu waona makaburini ndio kumetulia, waenda kufanya zinaa juu ya kaburi. Hivyo binadamu afikia hapa, huyu ni nani leo? Binadamu aliyefikia kwamba akili yake imeharibika kiasi hiki. Makaburi, Mtume anasema zuru alqubura fa innaha tudhakkirukum al-akhirah au tudhakkiru al-akhirah, tembeleeni, yazuruni yale makaburi, yanakukumbusheni akhera, mtakuwa mnamuogopa Allah mkienda kuyazuru makaburi. Watu wakafanya kaburi ndio tandiko. Sasa huyu ni kiumbe wa namna gani? Allahu akbar. Binadamu tulipofikia leo, ndio hata Allah akileta vitu hivi kwamba ni darasa kwa watu, lile darasa haliingii, kwa sababu kama alivyosema katika surati Al-A'raf, sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ard bighairi alhaq wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha, nitaziondoa, naondoa baraka ya aya zangu kwa wale ambao wanafanya kiburi katika ardhi yangu. Ardhi ni yangu, wao ni wangu mimi, halafu aya nimewaletea kuwaongoza, niwape rehema zangu, hawajali, basi nitaondolea baraka hizi aya. Kila wakiona alama yoyote, muujiza wowote, Allah anawakumbusha jambo, wala haingii katika moyo wao kuzingatia. Wa in yarau sabila ar-rushdi la yattakhidhuhu sabila, wakiona njia ya muongozo, ukiwaambia bwana njia hii ndio itakunusuru, hawaikubali. Wa in yarau sabila al-ghayyi yattakhidhuhu sabila, lakini ukiwaelekeza kwenye batili wanakimbilia hivi. Watu wamefikia daraja hiyo, wamefikia hapo. Haya ni maisha ya balaa. Huu ni mwenendo wa kutafuta jahannam, na Allah yuko, yani hana maskhara. Allah hana maskhara na kiumbe wake. Hakuna kiumbe ambaye anafika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala akawa yeye ana nafasi. Manabii, mitume, ulul azmi wenye daraja za juu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanafika mbele ya Allah ambao kazi yao ilikuwa kuwaonya watu wasifanye maasi. Wengine wakadhuriwa kwa sababu hiyo, wakiwakemea watu msifanye haya, msifanye haya, na Allah akaridhika na kazi kubwa waliyofanya. Hawa ambao wamefanya kazi hii wanafika mbele ya Allah, la kuongea hawana, jinsi wanavyoogopa siku ilivyo nzito. Kila anayeelewa anasema inna Allah ghadiba al-yawma ghadaban lam yaghdab mithlahu wa lan yaghdab mithlahu. Leo Allah amekasirika, amechukia kwa hasira, hajawahi na haijawahi, haitawahi kutokea. Leo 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 leo, kila nafsi nafsi. Nabii anasema nafsi yangu, nafsi yangu. Naokoka vipi na hasira za Allah kwa leo hii?
Kama nabii aliyetumwa akafanya kazi nzuri kama hii, afika mbele ya Allah yupo hivyo, wewe ambaye umebeba mizigo kama hii ya uzinifu, tena watoto wazinifu wapo unafika nao mbele ya Allah, tena wengine wanasema mimi nikifa na yule mpeni yule mwanangu naye yule lazima anirithi. Yani wewe unajikusanyia matatizo juu ya matatizo. Wewe utafikaje? Kama mtume afika mbele ya Allah kwa hali hii, wewe utafika vipi? Allahu akbar. Uzinifu unatisha ndugu zangu katika imani. Mtume alionyeshwa tu mfano kidogo, akaonyeshwa wanaume na wanawake wapo uchi, wanalalamika moto unavyowababua, wanaume na wanawake wanalia. Leo si wanaona sema watapata raha, leo wanaona watapata raha, leo wanapata raha, na leo wanasema kwamba natumia ujana wangu na usichana wangu. Sawa, lakini ipo siku wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Allah anasema ubaya unaofanya utalipwa ubaya. Linalokuudhi leo, linalokufurahisha leo, Allah akichukia, basi kuna siku Allah atafurahi kwa adhabu inayokupata wewe ukichukia vile vile. Leo aliyefanya zinaa jana, juzi, mwaka jana, miaka 10 iliyopita, leo yani hajui raha aliyoipata kwa siku ile imepita, lakini mzigo ambao umetunzwa kwake unamsubiri mbele ya Allah, kubeba hawezi. Raha ambayo ameipata juzi na juzi ile leo haioni, yuko duniani bado, yanayomsubiri mbele ya Allah ni mazito mazito. Uzinifu usikubali kupeleke peponi, ukupeleke motoni. Yani Allah angeamua, angeweza na angefanya kwamba nawaumba wanaume na wanawake, matamanio ndio hayo hayo, na hairuhusiwi kukutana nyinyi hata kwa ndoa. Angeamua kufanya hivyo angeweza, na ikawa ndio mlango wa kuingilia peponi. We isivyo hivyo, na akawarahisisha wale wanakupita pita hivi hivi tu, na wao wanaumia na wao unaumia, ikawa ndio sababu ya kuingilia peponi hiyo. Angetaka angeweza, lakini amekupa mlango. Oa, fankihu ma taba lakum, oeni wanawake mnawapenda. Masna, oeni wawili, kana wake wawili, usiende kuzini. Wa thulatha, kana wake watatu, usiende kuzini, haja yako nini? Warubaa, wanne, kaa nao. Sasa mwembamba unaye, mrefu unaye, mnene unaye, mfupi unaye, na sifa nyingine zinazoingia humo humo ndani, lakini bado we huko ni kutafuta majanga mbele ya Allah. Allah atukinge na adhabu zake na atujalie wenye kufuata haki hadi siku ya kukutana naye. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopeni siku ya kiyama, siku ambayo wote mtarudishwa kwa Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun, na kila mtu atalipwa kwa alilolifanya mwenyewe na hakuna atakayeonewa. Hakuna. Wewe huoni aibu? Mzinifu amekusanya mengi mabaya. Allah anasema yastakhfuna minan nas, wanawaogopa watu. Wala yastakhfuna minallahi, na wala hawamuogopi Allah, hawamstahi Allah kabisa. Mtu anaangalia huku na huko, akaona hakuna mtu ananijua ananifahamu, akajibanza akaingia kichochoroni, akaingia kwenye nyumba gesti, akaingia. Anapoingia, hofu yake kubwa ambayo ipo kichwani mwake ni binadamu, kiasi kwamba kama anatokea mtu ambaye anamjua atajifanya msalihina, atabadilisha pale pale mazingira, ajifanye kama msalihina fulani hivi, lakini hawi na hofu kwamba hapa Allah ananishuhudia na ndiye anayeweza kuniadhibu kwa adhabu ya dunia na ya akhera. Hofu hii anaiondoa.
Hii ni balaa ya kuondoshewa baraka ya Qur'ani. Lakini nasaha nyingine nimalizie kwa wake zetu. Wakati mwingine mkeo anakuwekea ngumu, sitaki kuoa mke wa pili. Nasikia wengine wapigwa makofi kabisa huko. Yaani kuna ambao unaambiwa mpaka wanakula makofi kutoka kwa wake zao, na cha kufanya hana. Yaani ile aliyozungumza Allah, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, wanaume wawe ndio wasimamizi wa wanawake. Miongoni mwa taratibu alizozitaja Allah subhanahu wa ta'ala zinazokamilisha usimamizi, asema wallati takhafuna nushuzahunna, na wale ambao nahofia mnaziona alama zao za uasi. Na almar'atu nashiza ni almurtafi'atu ala zawjiha, ni yule ambaye anajifanya juu kuliko mumewe, anamtambia mumewe. Allah akasema fa'idhuhunna, waonyeni, mwenendo huo si mzuri, Allah haupendi, waonyeni. Mbili, wahjuruhunna fil madaji, wahameni kwenye vitanda. Wadribuhunna, na wapigeni. Sasa angalia vitu hivi, kumuonya, nani anayeweza kuonya kama sio yule ambaye yeye anakumudu? Muonye, maanake wewe umechukua, wewe una haki kwake. Muonye, huo mwenendo si sawa sawa. Mbili, wajuruhunna fil madaji, wahameni kwenye vitanda. Yeye anajipotezea mwenyewe haki yake. Ndio maana Allah akasema wewe ni wawili, watatu, wanne. Mkinini huko basi labda mmoja. Katika kuoa akamwambia wawili, watatu na kwenda mbele. Akileta nini nini, wewe si na mke mwingine, unaenda kuliwazika naye, umwache na ugonjwa wake. Sasa kama mwanaume ambaye ni mume wa huyu mke apigwa kofi na mkewe, Allah alitaka akifanya ujeuri huyo mke, umemuonya hajaelewa, umemhama kitanda hajaelewa, Allah akasema wadribuhunna, wapigeni kipigo ambacho cha kuwashikisha adabu, hata kama hakifiki kumvunja, lakini wapigeni. Sasa utampigaje wakati yeye tukimwambia nataka kuoa mke wa pili akupiga yeye? Kwa ni vitu ambavyo haitakiwi mke kuwa na mambo kama hayo, yanapelekea wakati mwingine kumfungulia mlango mbaya mumeo. Wengine wanalazimika kuoa kwa siri. Haya yote ni mashaka haya. Umepoteza usimamizi wako, umepoteza usimamizi wako. Usimamizi na daraja aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini uipoteze? Nayo utajiuliza kwa nini wewe usimamizi umepewa usimamizi ukaharibu. Usimamizi wako ukiharibu, yataharibika ya kuharibika. Matokeo ndo hayo. Utapita pembeni kwa sababu nafsi, sisi wanaume Allah alivyotuumba ndio maumbile yetu alivyotuumba. Una mkeo lakini bado utataka ungekuwa na mke mwingine. Moyo unakwambia hivyo, utajizuilia mwenyewe tu, lakini moyo ndivyo unavyotaka. Kwa maana moyo umeumbiwa kwamba nafasi ipo. Ukiona basi nenda kaoe mke wa pili, usijishikeshike. Hatimaye mtu anaona basi bwana, kwa kuwa mama fulani hivi, aingia katika mlango huu, anapoteza ile arrijalu qawwamuna ala nisa, hatimaye anafika katika hatua mbaya. Almuhimu, tuogope zinaa. Wale ambao wamefanya huko tulikotoka, Allah anatufahamu sote, ila sisi hatufahamiani. Allah anatujua na ndiye atakayetuhukumu. Wale ambao wanajijua wameandika historia hizi huko, hata kama ni mmoja kupita, hujatakaswa wewe duniani. La mbele hukumu ni ya Allah. Muombe sana msamaha na usirudie tena kama umesitirika. Muombe sana msamaha na si wa masahara, Mungu mwenyewe atasamehe bwana. Unajua tena katika ujahili bwana, aisee. Hiyo si istighfari. Istighfari haiwi hivyo. Unaambia Mungu mwenyewe atasamehe. Yaani hiyo huo ni usanii, ndio leo watumia leo lugha sema huo ni usanii. Bwana, Mungu mwenyewe atasamehe, maana yake tulikotoka huko bwana. Hiyo sio istighfari bwana. Hiyo sio istighfar. Istighfar inaingia moyoni kwanza, unaogopa. Fa amma man khafa maqama rabbih, anayeogopa kusimama mbele ya Mola wake. Istighfar inaanzia huko. Wanaha nafsa anil hawa, akaizuia nafsi isifuate yale matamanio. Maana ni kuacha huko, ukaazimia hurudi tena.
Hiyo ndio istighfar. Allah tujalie kuwa ni miongoni mwao, atukinge na yale yanayosababisha kupata yenye kumuudhi na kutukasirikia Allah. Atusamehe na atujalie mwisho mwema, na awasamehe ndugu zetu waliofika mbele yake. Wa sallallahu wasallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in.